Hasira ukiitumia kwa haraka inaleta hasara. Habari ya wanagospel wote, mimi kama kiongozi nimechukua nafasi hii ya msamaha kwenye media, tusamee. Tuombe tu kwamba bei ibakie pale ambako imesimamia, sio kutupeleka kwenye milioni 1.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Karibu tena Sadi TV, mimi naitwa Topazi GR, Mr. Kabrandi Kadogo. Bana, kama unavyoona leo nimebidi ni wasogezee viongozi ama kiongozi wa gospel. Nataka nizungumze naye kwenye siku ya leo tupate kuzungumzia swala ambalo lipo mtandaoni ambalo ni swala la vurugu la wana gospel na madirector. Hii hapa ni Sadi TV, mimi naitwa Topazi GR, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera si mwingine ni director Nigaman. Za asubuhi mzee wangu.
Salama salama.
Umeamkaje?
Nashukuru Mungu tuko salama.
Yeah. Mambo mengine yakoje lakini?
Mambo yanaenda afadhali afadhali, sema tu kampu vumbi nyingi sana imesumbua. Hivyo watu wamebanwa na mafua. Ya, hali inakuwa ni hivyo.
Kwa tuseme tushazoea vumbi.
Yaani kama kawaida, unajua ndo maisha yetu hapa.
Ndo maisha yetu.
Yeah.
Yeah, hamna lami, lazima tuzoeane nayo.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Kazi zinaendeleaje kwanza?
Kazi ni mdogo mdogo tunaendelea. Ya, tunaendelea kuchapa kazi hasa zile za injili tunaendelea kama kawaida. Ya, bado kazi ni nyingi ambazo tunazitengeneza licha ya kwamba hakuna kitu ambacho tumeachia siku hizi mtandaoni, lakini hivi soon kuna vitu vizuri vinakuja.
Okay.
Yeah.
Kitu gani hicho labda kuna mtu ambaye so mfuatiliaji wako labda anaweza kukifahamu?
Ni nyimbo. Ni nyimbo za injili. Yeah. Sisi tunapambania injili.
Injili.
Ndio.
Yeah. Imekuwa ni seme mara ya kwanza kuonekana kwenye skrini za Sadi TV, labda kwa majina unaweza kujitambulisha unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amisi Mudimbe. Yeah. Wengine wananiita Profesa Amisi Mudimbe.
Profesa Amisi Mudimbe.
Yeah, kwa sababu ukienda kwenye sekondari ya Mitie, mimi ni mwalimu mkuu msaidizi pale kwa majina Hamisi Nondo.
Yeah.
Yeah.
Au sio, acha mimi nitumie jina la Mudimbe.
Ndio.
Itakuwa inapendeza
Jina la Mudimbe, Hamisi Mudimbe ndio jina ambalo ukienda mtandaoni kwenye YouTube unatupata haraka sana.
Tupata haraka sana.
Yeah.
Una muda gani labda kwenye kazi ya injili ama kwenye kazi ya gospel?
Kazi ya gospel na muda mrefu sana. Na muda mrefu kwa sababu ni toka 2009 nimeanza kuimba. Ya, nimekuwa mwalimu wa kundi za kwaya kwa muda mrefu, lakini ilipofika ile 2017 nikawa nimeanza ili chakata la kwenda mimi binafsi.
Binafsi, yeah.
Yeah, lakini pamoja na hayo bado kwaya bado tunaibeba. Ndio.
2009.
2009 kufika 2017 tukawa tumeanza pamoja na kwaya, lakini na zile kazi za binafsi.
Yeah.
Yeah.
Muda sana kabisa 2009 mpaka leo.
Mpaka sasa hivi 2026 ni kitambo sana.
Nikitaka miaka 17 hivi.
Ndio.
Upo kwenye game.
Yeah, tunaendelea.
Tunaendelea. Kwa huo wote muda ambao umekaa kwenye game kama miaka 17, kuna mafanikio gani ambayo unayaona sasa hivi?
Ya, mafanikio yapo kwa sababu muda mrefu tulifanya kazi. Wakati huo tulipofika ile 2013 tulikuwa na albamu ambayo ilitoka ya kwanza kabisa ya gospel kambini Nyarugusu, na ile ndo ilibeba picha ya wakimbizi kwamba kuna wakimbizi ambao wanapatikana Tanzania wanafanya nyimbo za Injili. Na ilibebwa na kwaya yangu ambayo inaitwa Nuru Kwaya. Albamu yenyewe ilitambulika kwa jina la Yesu la Tosha.
Yesu la Tosha.
Ni katika mwaka 2013. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiangalia hicho kipindi tulikuwa na hali fulani ya kutokuelewa mitandao. Lakini mpaka sasa tumefika kiwango tukaelewa mitandao na hasa tukagundua kwamba mitandao inalipa. Mimi binafsi Ukienda kwenye channel yangu Amisi Mudimbe Official, unakuta ni channel ambayo inanibeba na inanikizi kwa mambo mengi, kwa sababu nimegundua siri kwamba ukipambana vizuri kwenye mambo ya mtandao, mtandao unalipa vizuri, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wale ambao wanalipwa na YouTube.
Wanalipwa na YouTube.
Yeah.
Kwa tuseme mafanikio yamekuwa ni makubwa sana kupitia akaunti zako.
Ndio, hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli. Hongera kwanza.
Asante.
Tofauti na mafanikio labda ya kipato, yani hela, kuna ingine ambayo unayaona sasa hivi?
Ya, kuna mengine ambayo nayaona ni kwamba tumefanikiwa kusimamia injili hapa nyumbani.
Yeah.
Na kusimamia injili sio jambo rahisi. Lakini mafanikio ni kwamba vijana ambao tumesimamia wako kwenye mbio nzuri ambayo inaleta hamasa na inatangaza injili kwa kasi.
Kwa kasi.
Yeah, kwa hiyo hayo ni mafanikio kwa sababu unajua injili kazi yake kubwa ni kupambana na mbinu za ibilisi. Sasa ibilisi anahitaji apate watu wengi.
Yeah.
Na Kristo naye anahitaji apate watu wengi. Sasa wakati huo vijana wakiwa mbioni kupambana kwa ajili ya kunasa mioyo ambayo kidogo inataka kupenya, kukosea mlango. Hivyo tunaona kuna kasi fulani, kuna vijana ambao walikuwa hawatambui Kristo, lakini sasa hivi wanatambua na wanajua umuhimu wa kwenda kanisani, na wengine wamejituma sana katika kumwimbia Mungu.
Wanatambua.
Hivyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo tumeyagundua ndani yake.
Okay. Una muda gani labda kwenye uongozi wa wana gospel?
Uongozi wa wana gospel sasa hivi nina miaka miwili.
Miaka miwili.
Ya toka nimechaguliwa kuwa kiongozi wa wana gospel ni toka mwaka jana 2025.
25, yeah, 25.
Yeah. Mpaka sasa hivi tunaendelea kupambana kwa ajili ya huduma.
Huduma.
Yeah.
Tuzungumzie ili hapa. Najua ilikuwa ni juzi kama sijakosea, mlikuwa na kikao cha wana gospel.
Ndio.
Nataka kufahamu kwanza aliyeitisha kikao kama na kile cha wana gospel alikuwa ni nani?
Aliyeita kikao cha wana gospel wote camp ni mimi Amisi Mudimbe, ambaye ni kiongozi.
Alikuwa
Nikaona vema, unajua tukifanya kazi bila kukaa chini na kuchambua yale madhaifu ambayo yanapatikana katika huduma haziwezi zikaenda. Hivyo tukaona tuwekane kwanza chini ili tuangalie nini ambacho tumekifanya kwa hali nzuri na nini ambacho tumekifanya kwa madhaifu.
Madhaifu.
Yeah. Kwa hiyo kikao chetu kilikuwa na mada kuu, ilikuwa ni tathmini ya jinsi gani huduma inaendelea hasa kwa nyimbo zetu za Injili hapa kambini na kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tuligundua ukiangalia mwaka jana toka 2024 kuja 2025 hadi hii 2026 tunagundua kwamba kuna uhaba fulani, kuna wasanii wengi wa nyimbo za Injili ambao wamepotea mtandaoni.
Na sita
Kwa hiyo tukajifunza kwamba tukae, tutathmini, tuangalie nini shida. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa lengo kuu la kikao.
la kikao.
Yeah.
Kwa tuseme lengo kuu ilikuwa ni kutafuta njia mfanyeje ili mkuze akaunti za watu wengine ama mkuze majina ya watu wengine wana gospel.
Ya tayari kwenye gospel kuna vijana ambao wana majina na wanafanya vizuri, wanaenda kwa kasi nzuri sana. Lakini pia kuna wale ma underground ambao bado ndo wanatakiwa washikwe mkono.
Yeah. Shika mkono.
Sisi hatujafanya kwa ubaguzi, tukahitaji wana gospel wote. Hivyo tunashukuru kwamba vijana walijitokeza, na pamoja na kujitokeza tuliweza kujadili kwa kiwango kikubwa. Ndio maana unakuta mtandaoni sasa hivi pamechangamka, kuna tafrani ambayo imetokea, sijui wana gospel wamefanya hili, wamefanya lile, lakini sababu ilikuwa ni kutaka kufahamu nini tufanye ili kuboresha kazi za huduma yetu.
Kazi huduma yetu.
Yeah.
Sasa hivi kuna vurugu ambayo ipo mtandaoni ni kuhusiana na nyinyi wana gospel na madirekta, mpaka amefikia hatua pameonekana kuna kuongezwa kwa bei kwa kushuti video moja, na sakata ambalo linaendelea sasa hivi inasadikika kuwa madirekta wanaonekana kama nyinyi, wanaona kama nyinyi wana gospel mna wadharau, yaani kama mnatoa dharau. Afu kuna kauli ambazo zilitoka kwa mwana gospel ambaye alikuwa kwenye kikao hicho, alizungumza kuwa ya kwamba hapa kambini hamna madirekta lakini mna washika kamera. Kwa tuanzie hapa. Ulikuwepo kwenye kikao nice, na uliita kikao alikuwa ni wewe. Baada ya kusikia kauli kama na hiyo, uliamua kitu gani wewe kama kiongozi? Yupo kwenye haki ama hayupo kwenye haki?
Kwa hali hapa kwetu nyumbani, hali ya kusema kwamba tunawashika kamera, hatuna madirector. Unajua hili swala ni swala ambalo limeleta gumzo sasa hivi mtandaoni, na nimeshafuatilia mambo mengi, nimepigiwa simu nyingi, kuna watu wamenihitaji na wengine wamekuja, hatujakaa nao kwenye media, lakini kuweka wazi ni kwamba hili swala nilipokwenda kwenye Injili ya Nyumbani kwenye ile platform nililikuta, nikalisoma, nikalifuatilia vizuri, nikaenda kwenye Nyarugusu on Trending nikalikuta pia, na kile ambacho madirectors wameongea kwa uchungu.
Mtandaoni.
Kwanza niwape pole sana, kwa sababu hawakutazamia kwamba lingesemeka kama hivyo. Lakini pia na sisi wakati tunaongea, unajua tukiwa kwenye kikao inakuwa nafasi ya mtu amepewa nafasi, kama nilivyosema kwamba mimi ndo msimamizi wa kikao kile, na ninapopatia mtu nafasi ya kuongea sijui lile ambalo amebeba moyoni, Atakaloongea silifahamu, lakini anapoliongea ndo unajua kwamba ili ndo alitaka kuongea, kwa sababu mada ilikuwa ili mpaka watu wafike kusema lile, ni kwamba mada ilikuwa nini tuboreshe kwa ajili ya kazi tunazozifanya kwenye nyimbo zetu za Injili.
Ambalo ataongea. Za Injili.
Wakati fulani unakuta kuna wimbo umetoka, mtu ameimba wimbo una message fulani. Sasa video, muundo wa video haukaikai kama ilivyotakiwa kwenye ile message. Alafu tukaachia nafasi ya watu waweze kujadili. Hapo ndo pametokea na ile changamoto.
Changamoto.
Sasa ukiangalia vizuri mazingira aliyodadisi kijana, kwanza ni kijana ambaye hajakaa hapa kambini sana. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo ametokea yeye kwa mazoea yake alivyozoea na vile alivodadisi kwa niaba yake yeye, ndio maana amefikia kusema hivyo. Lakini sisi tunachoelewa ni kwamba hawa ni madirectors. Kwa sababu gani? Wanaweza kudirect wimbo, na kuna mifano ambayo iko hai kwa kile ambacho wanakifanya kwa nyimbo ambazo wameshafanya nyingi. Tunaona, tunaangalia sini zimo ndani ambazo wao ndo wame direct vile vitu ya hivyo.
Direct, yeah.
Mimi binafsi nilipopokea lile swala la kusema kwamba madirectors hawapo lakini ni washika kamera, niliona ni nafasi nzuri ya kutengeneza hili swala, na nilipopata nafasi ya kwenda pale kwenye Nyarugusu on Trending, nilipofuatilia zile comment, niliacha comment ya tangazo pale kusema kwamba tariki 28 za mwezi wa 8 tuna kikao cha wana All Stars wa Gospel, lakini kwenye hicho kikao tulitamani, na sasa hivi ninapoongea na Sadi TV, niombe tu watakao nitazama na kunisikiliza hasa ma directors waweze kulichukua hili kwamba tariki 28 za mwezi wa 8 tuna kikao na tutahitaji sana wasikose kuwepo, hasa Spy, tuna Tolo Pro, tuna Zikshi na wengine Hawa watu wasikose kwenye hichi kikao, kwa sababu tuna lile ambalo tutaweza kuweka sawa, pamoja na kwamba kijana ametokea mtandaoni kuomba radhi kwamba asamehewe, na sisi pia tumesema ili kama Wakristo, sisi ni Wakristo, lazima tujue kwamba kuomba msamaha ni jambo la hekima, na sisi tumesimama kama uongozi kwa niaba ya yule mwana gospel kusema kwamba muweze kutupokea kwa hali ya msamaha.
Yeah. Jambo la
Lakini pamoja na huo msamaha, tuchukue nafasi hii kusema tukutane hizo tariki 28 za mwezi wa 8, kwa sababu tutakuwa na yale mambo ambayo tutaweza kujadili kwa pamoja, kwa sababu lengo sio kuharibu.
Tarehe 28. Yeah.
Lengo letu ni kwamba pamoja na zile kazi ambazo zinafanyika ziweze kutupeleka viral sote, ikiwa ni madirectors pamoja na waimbaji wote kwa jumla, zitupeleke mbali. Ikiwa mtu atashindwa kudadisi, kwa sababu nimesikia kwamba kuna comment fulani ambayo Tolo ametoa kwenye ile interview ambayo amefanya na Mtu na Nusu. Amesema kwamba kuna watu wa secular music ambao wamemwambia kwamba kama watu wa gospel wamewakashfu namna hii, basi wawekee bei ya M10 kwa wimbo mmoja. Mimi nadhani kwamba hata watu wa secular music hakuna hata mmoja ambaye ana uwezo wa kusimama kwa bei hiyo hapa kambini. Hayupo hata mmoja. Na kama yupo basi siamini, kwa sababu aina za video ambazo wanatoa na wenyewe sio za hiyo bei. Kwa hiyo tunacholenga sisi ni kufanya kazi, kwanza tunatangaza Kristo, lakini pia pamoja na kutangaza Kristo tunafanya kitu ambacho kinatupatia heshima kwa jumla, ambacho kinapatia madirectors wetu nafasi ya kuonekana kwamba fulani ndo amefanya hii kazi kwa uwezo huu, lakini pia zile kazi zinatangaza waimbaji. Hivyo sio nafasi ya kusema kwamba tuweke bifu, kusema kwamba tuweze kuweka beria kati ya sisi waimbaji wa nyimbo za Injili na wale wa secular au wale waimbaji wetu wa kundi la pili. Sisi tunasema isiwe nafasi ya kukokotana kwamba hawa wanaposema hivi wawekewe bei kubwa. Hii tuwe na hofu ya Mungu, hicho ndo tunataka tuseme, kwa sababu mtu unapogundua kwamba una kipaji, ujue kwamba hicho kipaji aliyekipatia nafasi kwako ni Mungu.
Yeah.
Na usipotambua kwamba Mungu ndo amekupatia hiyo nafasi, utakuwa umepoteza nafasi yenyewe.
Nafasi yenyewe.
Yeah.
Yeah. Kuhusiana na swala la kwa kuongeza bei ya video, najua jana walikuwa kwenye kikao madirector, lakini hawakuongea chochote kwa kwamba tumetoa kiasi fulani ama tumepanga kiasi fulani kwa sababu ya bei.
Okay.
Hawakuongea hicho, lakini tulishia kuona video zao wakitoka eneo kama sehemu ya kikao na wanaenda kutumia chakula.
Okay.
Kazi, lakini mojawapo ya status ambazo tulizifuatilia ambayo ilikuwa ni juzi usiku, Director Spy alikuwa akiposti maneno mengi sana ya kuonyesha kama hajapendezwa na kauli kama na zile. Na ikafikia stage akasema kuwa ikiwezekana nitaweka hata bei kwa milioni 1. Jana nikaja kufanya interview na wana gospel, kijana ambaye aliongea kauli kama na hiyo, akaja kusema kuwa hawezi akalipa video kwa milioni 1, bora akampelekea skana ashuti video kama na hiyo. Sasa wewe kama kiongozi wa gospel, ikitokea kwenye hicho kikao mmekaa mnazungumza kuwa ya kwamba muwaombe msamaha, nao hawapo radhi kuchukua msamaha wenu, ama mkae nao mzungumze pasipokuwa na uelewano, mtafanya kazi na madirector wa nje ama vipi? Maana imefika stage wamesema kuwa kama mtu kubali bei yao mtakuwa mnashuti na simu.
Yeah. Hilo niseme kwamba kwanza kabisa kama Wakristo, mimi nawajua wale vijana ni Wakristo.
Yeah.
Kama Director Spy, kwanza mimi binafsi Hamisi Mudimbe, ukiangalia kazi zangu zote, yani anaye direct hizo kazi ni Spy.
Yeah.
Hivyo niseme kwamba kwanza ninashukuru kwa sababu kama hili lisingejitokeza tusingepata nafasi ya kuliweka sawa.
Lakini pamoja na hayo nilivyosema kwamba hawa vijana ni Wakristo pia. Director Spy ni Mkristo mwenzangu, tunasali naye kanisa moja ya Free Methodist Church. Na unajua kwa nafasi ya hasira mtu huwa anaongea maneno mengi, na ndio maana Waswahili wanasema kwamba hasira ukiitumia kwa haraka inaleta hasara. Lakini ninachoamini ni kwamba hao madirectors wetu tunawaamini na hatudhani kwamba wataweza kubandika bei ambayo hatukutegemea. Ile bei ambayo tunaenda nayo sasa hivi sisi tutaomba radhi kwamba wabaki kwenye ile bei, kwa sababu hatutamani kwenda tukachukua watu wa nje. Na pia nimeshukuru sana wakati nimefuatilia ile interview ya Tolo, amesema kwamba ikiwa tumefika nafasi ya kuwasamehe, kwa sababu yeye binafsi ametoa msamaha tayari. Na nadhani kama msamaha umeshatolewa, itakuwa nafasi ya sisi kukaa chini kuwekana vizuri kwa habari ya hizo bei. Lakini hatutegemei kwamba bei zitakaa kwa hicho kiwango, kwa sababu wanajua mazingira ya kampu. Hata kama watu wa secular music watasema kwamba watu wa nyimbo za injili wana tabia ya kulialia, wengine wanafanyiwa video kwa bure, wengine wanafanyiwa video kwa sijui kwa 100,000. Biblia inasema kwamba mmepewa bure, toeni bure. Ndio maana hivyo vipaji ambavyo mnavyo mmevipewa bure. Mkivitumia kwa bure, Mungu anawabariki zaidi, kwa sababu kulala na kuamka, ile pumzi kwanza ni Mungu ndo ameleta ile neema kwako. Na mtu akifanya kwa bure, akiblesi mtu, Mungu anatiki vema, anaona kwamba hizi kazi za huyu zinatakiwa ziendelee. Na bei isitutenganishe, lakini tuombe tu kwamba wasiweke bei za ajabu, kwa sababu maisha ya kambi kila mtu anayajua. Hakuna cha kusema hawa ndo wana uwezo fulani wa pesa, sio hivyo. Na sisemi kwamba nasema sana kwa watu wa upande wa pili kwamba wao wana bei ya ajabu sana, wanafanyiwa bei ya ajabu. Lakini tu nilichotaka niweke sawa ni kwamba kuna mazingira ya nyimbo, wajifunze kwa yale mazingira ya zile location, kwa sababu vijana wa nyimbo za injili wanasema sana kwa habari za location, ndizo zinazoharibu quality ya zile video ambazo wanatamani waone kwenye nyimbo zao. Hivyo hicho tu waweze kujifunza, kwa sababu katika maneno mengi ambayo yatakuwa yameongeleka, mtu mwenye hekima na busara lazima achukue maneno muhimu, yale ambayo atagundua kwamba haya kweli hawa jamaa wameongea kwamba Nyarugusu hakuna madirectors, kuna washika kamera. Je, hiki ambacho wameongea ndani yake kuna ukweli au hakuna ukweli? Ikiwa utagundua kwamba yawezekana katika kazi ambazo ninazifanya kuna moja mbili tatu ambayo hayaendi vizuri, basi uweze kubadilisha mfumo ili uweze kupokeleka vizuri kwa pande zote mbili. Usiwe unapokeleka vizuri sana kwa upande wa watu wa secular music na upande wa gospel wakakuona kwamba kama umewabeza vile, kama au wajalijali. Hicho pia kinaweza kikaharibu, kwa sababu hautakuwa director wa upande mmoja, bado hiyo soko itakuwa haijaenda vizuri. Yeah. Kwa hiyo bei ambayo wanasema bei inaendana na mtu, bei inaendana na mtu, lakini kwa upande wetu sisi wana gospel tunatamani kushuka sana mbele yenu, tumeshuka sana ili muweze kutuelewa kwamba tunatamani kufanya kazi na madirectors wa hapa nyumbani, na sisi kama uongozi tunaamini kwamba nyie ni madirectors na kazi mnazozifanya tunazikubali, kwa sababu award zinatoka na mnachukua nafasi. Hakuna award ambayo imetoka ikachukuliwa na mtu wa nje. Hivyo inatangaza kwamba nyie ni madirectors, lakini pamoja na yale mapungufu ambayo mmegundua kwa upande wetu, pia muweze kujitathmini wenyewe, muangalie, kila mtu aangalie upande wake kwamba hichi walichoongea Je, kina nafasi ya ukweli ndani yake? Na ikiwa kuna ukweli hata kidogo, basi chukua ile nafasi ambayo umegundua kwamba kuna kidogo ya mapungufu, uweze kuyatumia, uchukue ile nafasi ili yaweze kukurekebisha na kukusogeza mbele zaidi. Kwa sababu hakuna binadamu ambaye amemaliza kila kitu.
Yeah.
Tukisema sisi waimbaji wa nyimbo za Injili tumeweza sana, tutakuwa bado tumekosea. Ndio maana nimeshukuru sana kwa kijana ambaye ametamka yale maneno kwenye kile kikao na akaja kuomba msamaha. Na sisi kama uongozi tumeendelea kushuka mbele yenu kwamba kwa jumla, kwa habari ya wanagospel wote, mimi kama kiongozi nimechukua nafasi hii ya msamaha kwenye media kwa sababu watu wanaotushuti, madirectors wamedai kwamba msipopanda kwenye media kuomba msamaha sisi hatutobadilika. Na kama Wakristo hatutaki tutaje mambo mengi, lakini tumekuja kuomba msamaha kwamba ili swala liishe, lakini pamoja na kutusamehe tuombe tu kwamba bei ibakie pale ambako imesimamia. Sio kutupeleka kwenye milioni 1, sio kutupeleka sehemu zingine, ili tuweze kufanya kazi na tuweze kuishi kama tunavyoishi kama ndugu, jamaa na marafiki.
Yeah.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Nimeshukuru sana.
Asante sana. Bana, nimechukua muda kuongea na kiongozi wa wana gospel ambaye anaitwa Amisi Modimbe na amebidi kuomba msamaha kwa madirekta kama kauli iliwafikia vibaya. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like na ucomment uwe wa kwanza kupata update zetu. Hatupowi, hatubowi. Mimi naitwa Gatopaze GR, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera si mwingine ni Nigaman. Tuonane duniani, chao.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.